Hata kwa kaka zako pale ambapo yamkini pia na wewe ni mzaliwa wa kwanza asiye wa haki. Nazungumza katika all dimension. Nikamwambia Mungu, sasa haijalishi, lakini nikamwambia Mungu, kwa sababu mimi ni wa kwanza, kwa sababu mimi ni lango, haijalishi ya uwezo wa akili walizo nazo, watasoma mpaka mimi nilipo. Watasoma mpaka mimi nilipo. Sasa usiwe lango unanyamaza. Usiwe lango ni kama mtu ambaye amefungwa mdomo. Ukiwa lango hauongei, ukiwa lango hautamki, ujue kuna uzito, kuna ugumu. Kumbuka mambo yanatendeka, uumbaji unatendeka kwa kutamka. Hakuna uumbaji wowote, uwe mbaya uwe mzuri. Zaidi sana kama haujatamka ujue tu utakuwa mbaya. Lakini watu wanaotaka mabaya yawatokee watu fulani lazima waumbe ulimwengu wa roho. Kwa unapokuwa lango usisahau majukumu yako pia ya kuumba mazuri kwenye familia yako na kufunga mabaya kwenye familia yako au kwenye ukoo wako au kwa wadogo zako. Usikae tu kibubu. Usiwe mzaliwa wa kwanza umekaa kibubu, hauwajibiki. Kwa sababu hata haya ukiyajua yote. Amina. Kwa sababu hata haya ukiyajua yote, kama hautakuwa mtendaji wa neno, napo itakuia vigumu. Kwa nikamwambia Mungu, wote watasoma, haijalishi ya viwango vya uwezo wa elimu walivyo navyo. Na ndiyo maneno aliyokuwa anatamkiwa, ndiyo maneno aliyokuwa anaambiwa. Nilipokuwa lango niliyekuwa najijua, nilipofika lazima nao wafike. Maisha ninayoyaishi nao lazima wayaishi. Mungu ninayemwabudu lazima nao wamwabudu. Usiwe lango bubu, usiwe mzaliwa wa kwanza bubu. Ukiwa lango usiwatamkie wadogo zako maneno mabaya. Huna akili, si utafeli. We ni lango ambaye hujielewi. We ni mzaliwa wa kwanza ambaye hujielewi. Mzaliwa wa kwanza anayejielewa, kile anachofanikiwa anataka na wote walio nyuma yake wafanikiwe. Yesu Kristo ni lango kwetu sisi, na ndio maana kama Yesu alivyoshinda na sisi tutashinda. Mwanadamu ambaye pia ni lango, kama umeshinda na wenzako au wadogo zako nao watashinda. Kama kuna era, yani kuna kosa umelifanya la kiufundi, napo ni vizuri ukayajua, kwa sababu kama umefanya kosa la kiufundi, wewe lango ni kufungulia mazuri, mabaya lazima uyafunge. Usifanye kosa la kiufundi, wewe ni mzaliwa wa kwanza ukanyamaza kimya. Watakufuata nao wengine, nao watapita mle mle kwenye makosa uliyoyakosa wewe. Usisahau tulikotoka. Usisahau tulikotoka. Soma ile Warumi 11:16. Usisahau tulikotoka. Warumi 11 mstari ule wa 16. Usisahau tulikotoka. Twende upesi. Mstari wa 16. Ndio. Ndio. Tena
Matakatifu.
Malimbuko yakiwa matakatifu,
kadhalika na donge lote,
kadhalika na donge lote. Malimbuko yakiwa matakatifu, malimbuko yakiwa matakatifu, malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote. Kwa hiyo maana yake hili limbuko hili ambao ni lango likiachilia vitu vizuri, sema amina, likiachilia vitu vizuri, likiwa na matokeo mazuri, kadhalika na wote wanaofuata, kadhalika na wote wanaofuata nao watatembea kwenye mtembeo huo huo. Labda uwe ni mzaliwa wa kwanza dhaifu, na ndio maana nakupa nondo hizi ili zikusaidie usiwe mzaliwa wa kwanza dhaifu. Sema amina. Twende Zaburi ile ya 51. Zaburi ya 51, anza kuanzia mstari wa kwanza.
Zaburi ya 51.
Ndio.
Mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema, E Mungu ni rehemu.
Ndio. E Mungu ni rehemu.
Sawa sawa na fadhili zako.
Sawa sawa na fadhili zako.
Kiasi cha wingi wa rehema zako.
Kiasi cha wingi wa rehema zako.
Uyafute makosa yangu.
Uyafute makosa yangu. Endelea.
Unioshe kabisa uovu wangu.
Unioshe kabisa uovu wangu. Huo mstari wa pili.
Unitakase dhambi zangu.
Unitakase dhambi zangu.
Maana nimejua mimi makosa yangu,
Mimi nimejua makosa yangu
na dhambi yangu i mbele yangu daima.
na dhambi yangu. Daudi naye alikuwa ni lango. Daudi naye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa mama yake. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Na bado pia alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa baba. Kwa huyo mama alikuwa ni wa kwanza. Ehe. Utaelewa kwa nini hiki anachokifanya. Angalia anachofanya reference.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako,
Nimekutenda dhambi wewe peke yako,
na kufanya maovu mbele za macho yako.
na kufanya maovu mbele za macho yangu.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo,
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo,
na kuwa safi utoapo hukumu.
na kuwa safi utoapo hukumu.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Tazama, naliumbwa katika hali ya uovu, naliumbwa katika hali ya uovu, nalifanywa katika hali ya uovu. Nimekufundisha unapozungumza kwa habari ya uovu, uovu ni udhaifu unaoweza kumpelekea mtu kutenda au kuvutwa na mabaya. Naliumbwa, nalizaliwa katika hali ya uovu. Sasa huo uovu, huo udhaifu wewe kutenda mabaya, na mabaya yepi? Yaani kuzini, ulitoka wapi?
Mama yangu alichukua mimba hatiani.
Mama anatajwa hapo, maana yake alikuwa ni lango la kufungulia hiki ambacho mtoto alikuja kukitenda. Kwa hiyo maumivu ya Daudi, anajua kabisa kwamba msukumo ulionifanya mimi nikosee, nimkosee Mungu, sio kwamba hiki kitu kinatoka kwangu, kina chanzo huku nyuma. Kuna mtu ambaye alipokosea hakufunga. Sema amina. Sema amina. Huyu wa mwanzo alipokosea hakusema kwamba hii dhambi iwe ya kwangu mwenyewe. Mungu, hiki kitu kiishie hapa, kisiendelee huko. Kwa hiyo kwa sababu hakufunga, hiki alichokitenda kisiendelee huko kwingine, akashangaa. Akashangaa. Mtoto naye anavutwa kwenye dhambi ile. Kwa nini? Kwa sababu anasema mama yangu alichukua mimba hatiani. Kuna uovu uliokuwa kwa mama ukapenya mpaka kwa mtoto, na mtoto akajikuta sasa anakuwa dhaifu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kama ni lango, maandiko yanazungumza mwenye haki anaweza kaanguka mara saba, anasema atainuka tena. Sema amina. Kukosea sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Sema amina. Na tunapata nondo za msingi hapa kwamba kumbe kama mimi ni lango, kuna vitu ambavyo yamkini sikufanikiwa, vifunge. We ni lango, haukusoma, haukufanikiwa kusoma, maana yake unatakiwa ufunge huo mkondo wa watu wengine kuto kusoma, watabirie mema, wafungulie mlango wa wao kusoma, wafungulie mlango wa wao kufanikiwa. Kama hukufanikiwa, sababu wakati mwingine ukufanikiwa kwenye baadhi ya maeneo mengine kwa sababu ya maarifa haukuyapata ambayo yamkini unayapata sasa hivi. Funga vibaya, fungulia vizuri. Fungulia vizuri, funga mabaya. Usiache mlango wazi wewe lango. Hiyo ndio point ya kumalizia. Usiache mlango wewe lango. Usiache mlango wazi, hususani mlango wa mabaya. Jambo lingine la kumalizia, sema amina. Sema amina. Hii sadaka mchungaji tunatoeje? Hii sadaka ya mzaliwa wa kwanza limbuko, kwa maana nadhani Jumapili tulizungumza kwa nini tunatakiwa tumkomboe mtoto. Sema amina. Au kwa nini lango anatakiwa akombolewe. Sasa tunamkomboeje? Katika Agano la Kale, sema amina, walikuwa wanasisitizwa watoe kondoo. Sema amina. Walikuwa wanasisitizwa watoe kondoo. Kwa yule kondoo ndiye aliyekuwa anatolewa sadaka, na kama tulivyoangalia kwamba kazi ya ile sadaka ilikuwa ni kwa ajili ya kuficha. Sema amina. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuficha huyu asije akapatwa na uharibifu. Walikuwa wanatoa kondoo. Andiko lingine kwenye Walawi yanazungumza wakati mwingine matoleo hayo Yanapotolewa, kama mtu anaona vipi, pia ana uwezo wa kubadilisha. Sema amina. Ana uwezo wa kubadilisha, badala ya kutoa kondoo akatoa pesa. Walikuwa wanafanya hivyo. Sema amina. Sasa mchungaji, sisi leo tunafanyeje? Sadaka mara nyingi, jambo la kwanza inatakiwa itolewe na mtu ambaye anafahamu nini anachokitoa. Hapo ndipo apata kuwa na torati na sheria, mbali na sadaka ya fungu la kumi. Sema amina. Mbali na sadaka ya fungu la kumi. Sadaka ya fungu la kumi maana yake ni 10%. Hiyo imeandikwa. Ni kweli kwenye Agano la Kale walikuwa wanasisitiza ya kwamba watoe kondoo. Sema amina. Maana yake tungeweza kusema pia hata katika Agano Jipya, kama unataka mkomboe mzaliwa wako wa kwanza basi utoe kondoo, au kama utashindwa kutoa kondoo maana yake utatoa kiasi cha fedha ambacho kinafanana na ile thamani ya nini? Ya ile kondoo. Sema amina. Lakini najiuliza hapo, kwa mtu ambaye anaweza, sema amina, mtu anayeweza kufanya kwa namna hiyo mwache afanye. Sema amina. Utakuwa umefanya vizuri. Lakini pili, swali la kujiuliza, unaweza ukaenda kijijini ukakutana na bibi, kwa akili tu za kawaida unajiuliza, kwa hiyo yule bibi wa kijijini yule ambaye ana 100,000, yeye atafanyaje? Hawa taifa la Israeli walikuwa wanatoa hivyo. Sema amina. Nataka unapojifunza vitu hivi uwe mpana kwenye kufikiri na kuwaza. Sema amina. Na unapowaza unawaza katika mazingira ya upana. Taifa la Israeli waliagizwa watoe kondoo. Kuna mazingira ambayo yaliwahimiza wafanye hivyo. Asilimia kubwa ya jamii zile, swala la kuwa na mifugo lilikuwa ni jambo la kawaida. Sema amina. Kwa alikuwa hakuna mtu ambaye anaweza akashindwa kupata kondoo. Uwezo wao wa kifedha ulikuwa ni mkubwa. Ni sawasawa na leo jamii zingine, ukienda labda kwa Wasukuma wanakuambia yani yeye kutoa ng'ombe 10 kwa mke anayekwenda kumwoa ni jambo la kawaida, kwa sababu ni watu ambao wana ng'ombe nyingi. Sema amina. Kwa wao wakipangiwa ili kuoa lazima utoe ng'ombe 5. Jambo hilo ni kwao ni jambo jepesi. Kwa hawa taifa la Israeli waliambiwa wanatoa kondoo, ndio sadaka ambayo walikuwa wamejiwekewa na ndio ambao walikuwa wamekubaliana na Mungu akaisimenti kwamba mtakuwa mnatoa kondoo mmoja. Sema amina. Sasa unapokuja leo kwetu, kondoo mmoja ambaye thamani yake ni shilingi 100,000, narudi kwa wale wenzetu wa kijijini kwetu, wale ambao wanaweza kumaliza wiki mbili hajawahi kushika 5,000. Maana yake akija kupata shilingi 5,000 ndio ataangalia anunue tu mafuta atutunze, atakuwa anachanganyia hapo kidogo. Kwa huyu ukimwambia 100,000 atoe kwa ajili ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza, anaweza akakaa miaka na miaka asije akatoa hiyo sadaka. Sema amina. Sema amina. Na wakati huo huo, kumbuka nilikufundisha maandiko yanazungumza kwenye Kutoka 22 mstari wa 29, anasema usikawie kutoa hiyo sadaka. Huyu mtu atakuja apate laki lini wa kijijini? Yaani hiyo laki ambayo sasa aje akutolee atoe hiyo sadaka, lini atakuja kupata? Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wakati mwingine wahubiri tumekuwa tukihubiri vitu ambavyo sio universal. Naposema universal, yani sio kitu ambacho unaweza ukaenda pia kijijini ukakihubiri. Mjini unaweza ukahubiri hicho kitu, na ukikuta unahubiri mafundisho ambayo sehemu nyingine yanakataa, maana yake ujue kuna sehemu pana shida. Ni rahisi sana kumfundisha mtu wa Dar es Salaam kumkomboa mzaliwa wa kwanza, inabidi utoe mbuzi, si utoe 100,000, si ufanye hivi. Unaweza ukamwambia hivyo, lakini je, hilo ni fundisho au unamuhimiza tu atoe toleo ambalo ni zuri? Maana kama unamuhimiza mtu atoe toleo ambalo ni zuri, nyoka, muelekeze. Sema amina. Muelekeze asitoe sadaka ambayo inaweza ikaleta shida. Maana pia pana shida unapotoa sadaka ambayo haijajaa. Utatoa pesa, hautakuwa umetoa sadaka. Kwa ni finalize kwa kusema hivi, unapozungumza kwa habari ya limbuko, ni kweli unapotoa sadaka kwa ajili ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza, ni vizuri ukaleta sadaka nzuri ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Wale walitoa kondoo kwa sababu ni sadaka ambayo ukitoa kondoo au kondoo mume, maana yake ilikuwa ni sadaka kubwa. Kwa unachotakiwa kufanya, Tunaweza tusiweke kikomo, lakini pia unaweza ukaamua uanzie hapo hapo. Sema amina. Mungu akikubariki unaweza pia ukaanzia hapo hapo, lakini hilo sio fundisho. Mimi nazungumza katika mazingira tu ya kutafuta sadaka ambayo unaona ni njema mbele za Mungu na mbele zako pia, kwamba niitoe kwa ajili ya kumkomboa mzaliwa wangu wa kwanza. Sema amina. Sema amina. Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka vizuri. Sema amina. Lakini jambo lingine la pili, hiyo sadaka uipeleke wapi? Maeneo mengi ambayo nakuwa nafundisha sadaka siachagi ile eneo. Sadaka hiyo upeleke wapi? Maana mwingine anaweza kapata sadaka ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza, anaenda kumpa yatima, anaenda kumpa mjane, anasema mimi sadaka yangu ya mzaliwa wangu wa kwanza naenda kumpa mjane. Peleka, utakuwa umefanya vizuri, ila ujue umetoa sadaka, hujamkomboa mzaliwa wako wa kwanza. Sadaka hizi hazitolewi tolewi tu, na kuna baadhi ya aina nyingine za sadaka lazima utoe kwa mtu pia ambaye anaufahamu na hiyo sadaka. Kwa mfano, ukaenda kuitoa hii sadaka kwa mtu ambaye kwanza yeye haiamini. Kwa ukitoa utakuwa umetoa pesa, hujatoa sadaka. Kwa sababu yeye ataipokea kama zawadi, hataipokea kama sadaka ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi. Sema amina. Twende Mambo ya Walawi uangalie. Unaweza tu kaanza mstari wa kwanza, mstari wa kwanza, mstari wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Itakusaidia hii sana nayo, kwa sababu kutoa sadaka kwa mtu ambaye hiyo sadaka haifahamu kazi ya kuhani, sema amina, anapoipokea sadaka baada ya kutolewa, kuna maelekezo ya kimungu ambayo anatakiwa ayafanye katika hiyo sadaka ili iweze kuleta majibu. Na ndio maana, sema amina, na ndio maana hata Mungu akija kukuinua ukija kuwa mchungaji baadaye, sema amina.
Amina.
Mungu akija kukuinua, Mungu akija kukuinua kuwa mchungaji baadaye, ni vizuri sana ukafuata procedure. Sadaka usimpe kila mtu aombee. Sadaka zilipokuwa zinatolewa kwenye Agano la Kale, sio kila mtu alikuwa anazipeleka madhabahuni. Hapana. Walikuwepo watu ambao wao walikuwa wameteuliwa kwa ajili ya kazi hiyo, na Mungu amewaheshimu. Na sio tu amewaheshimu, wana mafuta juu ya namna ya kuifanyia kazi hiyo sadaka. Lazima wale waliopewa hiyo kazi ndio wafanye. We kazi ya kumwapisha rais, huwezi kumpa mkuu wa wilaya amwapishe rais. Kwa nini? Kwa sababu huku tunasema kutiwa kuwekwa wakfu. Sasa majaji wamewekwa wakfu kwa ajili ya kuwaapisha viongozi. Sasa leo huwezi kuichukua sadaka ukaenda kumpa mtu ambaye yeye hajatiwa wakfu, hajawekwa wakfu kwa ajili ya kuisogeza hiyo sadaka mbele za Mungu. Sema amina. Haya, twende soma hapo.
Mambo ya Walawi 1
Mambo ya Walawi 1.
1.
Anza 1 mpaka 6.
Amen. Bwana akamwambia Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania.
Bwana akamwambia Musa Ndiyo.
Akamwambia, nena na wana wa Israeli, uwaambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo,
Akamwambia, nena na wana wa Israeli, uwaambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo haya,
mtatoa matoleo yenu katika wanyama,
mtatoa matoleo yenu katika wanyama, ndiyo, Ndiyo.
katika ng'ombe, na katika kondoo. Matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ng'ombe.
Ndiyo.
Atatoa ng'ombe mume mkamilifu.
Ndiyo.
Ataleta mlangoni pa hema kukutania.
Ndiyo.
Ili akubaliwe mbele za Bwana.
Anaposema ataleta mlangoni pa hema ya kukutania, kwa lugha nyingine ataleta wapi? Kanisani. Sema amina.
Amina.
Ehe.
Kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Ehe.
Nayo itakubaliwa kwa ajili yake.
Ehe.
Ili kufanya upatanisho kwa ajili yake.
Ndiyo.
5. Naye atamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana.
Naye atamchinja huyo ng'ombe Mbele ya Bwana.
Kisha wana wa Haruni,
Kisha wana wa Haruni, hao wakuhani,
hao makuhani, wataileta karibu hiyo damu,
wataileta karibu hiyo damu,
na kuinyunyiza damu yake kando kando.
Watapewa makuhani, wataanza sasa ndo kuifanyia kazi hiyo sadaka. Anaposema wataichinja ni kama vile wataitoa, yani kukichinja kama vile kukitoa mikononi mwao. Hakitakuwa kwako, hakitakuwa hai tena kwako, hautakuwa nacho.
Ndio anasema hiyo sadaka sasa italetwa kwa makuhani, nao wataichukua hiyo damu, wataanza kuinyunyizia. Sasa inategemea hiyo sadaka ilitolewa ni kwa ajili ya kitu gani. Maana kama ilikuwa ni sadaka ilikuwa imetolewa labda ni sadaka kwa ajili ya kutafuta amani, vitu gani, watakuwa wananyunyizia na kubatilisha na kusemesha maneno ambayo wanatakiwa wasemeshe sawasawa na madhumuni ya yule aliyekuwa anaileta hiyo sadaka. Kwa point yangu ni nini? Kwamba sadaka kama sadaka, Mungu anapokujalia neema ya kuipata hiyo sadaka kwa ajili ya kumkomboa huyo mzaliwa wa kwanza, lazima kwanza upeleke madhabahuni, lakini pili, peleka kwa kuhani mwenye maarifa sahihi juu ya jambo hilo. Siwezi kuyarudia sana maelezo niliyoyazungumza Jumapili. Sema amina. Sasa yale yote niliyoyazungumza yale Jumapili yale, huyu ambaye anaipokea hii sadaka anapoileta madhabahuni lazima awe na ufahamu nao kwamba kumbe ninapotoa sadaka ya mwanakondoo, sema amina, kwa ajili ya kufanya exchange ya ule mzaliwa wa kwanza, kwa sababu nilimtoa alikuwa kwa Bwana, mimi namtaka. Sema amina. Si alikuwa kwa Bwana? Maana Mungu anasema wazaliwa wote wa kwanza ni wangu. Sasa wewe unamtaka, na tunaposema wewe unamtaka, maana yake unamtaka sasa huyu mtoto ambaye amekamilika. Na ili awe amekamilika, maana yake tunazungumza kwamba mtoto ambaye ana kila kitu alichokusudiwa na Bwana pasipo kupunguziwa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa unapowe mchukua, tulikuwa tunasema tunatoa hii sadaka ili afichwe, kwa sababu kazi ya sadaka ya limbuko ni kumficha, kuificha hii asili, kuficha nguvu ya huyu mzaliwa wa kwanza. Adui au maadui wanapokuja kushambulia, watamuona kondoo, watamuona mwanakondoo, na mwanakondoo wa Agano Jipya ni Yesu Kristo. Kwa wanapotaka washambulie nguvu za huyu mzaliwa wa kwanza, watajikuta wanashambulia wanamshambulia Yesu. Sasa Yesu hajawahi kushambuliwa, wala hajawahi kupigwa, wala tena hagombanagi na mtu, na wala hajawahi kugombana. Yeye akijitokeza tu nakimbia mwenyewe. Sasa hayo mambo hauwezi tu ukasema mtu yote afanye. Unamwambia nani aombee hiyo sala, anaombeeje? Sikiliza, usisahau tunakotokeaga, tunapokuwa tunazungumza vitu vingi. Imani huja kwa kusikia. Yaani kuna mambo hayawezi kutendeka kwa sababu kwanza uamini na hauna maarifa juu ya jambo hilo. Kwa mtekelezaji wa kuifanyia kazi sadaka ni yule ambaye ana maarifa sahihi juu ya jambo hilo. Sema amina. Sema amina. Na ndio maana baadhi ya dini zetu zingine kuna mambo ambayo haziwaruhusu hata tu mchungaji, hazimruhusu mchungaji ambaye hajafika level fulani. Kwa nini? Wanataka afanye mtu ambaye anauelewa sahihi juu ya vitu hivyo, labda kufungisha ndoa, kubariki watoto. Hawataki kila mtu afanye. Yaani haijalishi ni mchungaji, kama hujasoma wao wanaangalia level ya kusoma. Kama hujasoma level fulani hauruhusiwi wewe kufanya vitu hivi. Kwa nini? Wanaamini kwamba unaweza ukafanya hilo tendo ukalifanya kiliturujia, usilifanye kwa imani, nao watu wakashindwa kupokea baraka juu ya hicho kitu. Hawakosei, wanakuwa sawa tu. Japo kigezo sio tu kusoma, maana pia unaweza ukasoma usiwe na mafuta. Kinachofanya hii sadaka iweze pia kuteketezwa ni moto unaokuwa nao, kwa sababu swala sio kuongea. Shetani haogopi maneno. Shetani anaogopa maneno ambayo yanatoka kwa mtu ambaye ana nguvu. Yaani anachokiongea anaijua nguvu iliyo katika hicho anachokiongea, sio kujua makaratasi. Ni zaidi ya jambo hili.